Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3. Na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika unayeandika, kuhamishwa kimadhabahu. Lengo la somo hili la kuhamishwa kimadhabahu ni kumfanya mtu wa Mungu aliyeamini katika Kristo Yesu atambue kwamba amehamishwa toka kwenye madhabahu za miungu, toka kwenye madhabahu za kikabila, toka kwenye madhabahu za ukoo, toka kwenye madhabahu za kifamilia na kuingizwa katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Lengo la somo ni kumfanya mtu wa Mungu aliyeamini aelewe kwamba amehamishwa toka kwenye madhabahu za kikabila, maana yake ana kabila lake lina madhabahu. Kwenye madhabahu za kikoo, maana yake una ukoo wako. Kwenye madhabahu ya familia, maana yake una familia yako. Na kwenye madhabahu ya kitaifa, maana yake una taifa lako ama una nchi yako. Wakolosai 1:13, Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Mstari wa 14, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Mstari wa 17, naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Baba, tumesoma Wakolosai 1 ule mstari wa 13 hadi ule mstari wa 18. Baba, ninakusihi. Biblia mahali hapa inaeleza. Kumbuka somo letu linaitwa kanuni 12 za kujenga madhabahu. Na nimesema waziwazi Kwamba katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu za aina mbili. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai, ambayo inashikilia watu wa Mungu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Lakini madhabahu ya pili ni madhabahu ya shetani, ambayo inashikilia watu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Madhabahu ya shetani utaisoma Ufunuo. Twende Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Anasema, napajua ukaapo, we baba, we mama, we kijana, we binti, Mungu anajua ukaapo. Anasema ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa maana yake hawa watu wa Pergamo waliketishwa kwenye madhabahu ya kishetani katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, japo walikuwa na jina la Ukristo, lakini kiroho walikuwa wanatawaliwa na madhabahu ya kishetani. Andika kanisa la Pergamo. Kanisa la Pergamo liliketishwa kwenye madhabahu ya kishetani katika ulimwengu wa roho. Matokeo yake mambo ya kimungu ndani yake yalikufa. Matokeo yake karama na vipawa vilikufa, kwa sababu madhabahu ndiyo inayoamua uweje na ufanyeje katika ulimwengu wa roho, ndipo iwe dhahiri katika ulimwengu wa mwili. Kwa ni ushahidi ulio wazi kwamba kuna watu ambao wanashikiliwa katika madhabahu za namna hiyo. Lakini Biblia kwetu sisi inasemaje? Kristo Yesu ametuletea madhabahu, madhabahu ya Mungu aliye hai. Biblia inaeleza waziwazi kwamba Kristo ametuokoa. Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10. Unaiona madhabahu ya Mungu ambaye inaasisiwa katika damu ya Yesu Kristo, ina watu wa kila kabila. Kwa madhabahu ya Yesu Kristo imeasisiwa na Mungu mwenyewe. Anasema kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, aliwapenda wanadamu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie katika yeye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa madhabahu ya Yesu Kristo si madhabahu ya kidunia. Haihitaji baba yako, haihitaji mama yako, haihitaji mjomba wako kuianzisha, inahitaji mtu mwenye imani kuianzisha. Kwa inawezekana ulipozaliwa baba yako na mama zako na ndugu zako na kabila lako na jamaa yako wana madhabahu zao, no problem. Leo nataka nikufundishe kwamba kama Mungu alishuka kuja kumtengenezea mwanadamu madhabahu, lazima mwanadamu aliyetengenezewa madhabahu naye atengeneze madhabahu kwa ajili ya baba yake, kwa ajili ya mama yake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya ndugu zake, aaminie, ajue yale yanaweza kufanyika. Kwa mahali hapa tunaweza kuona kwamba utukufu wa Mungu utokao kwa Mungu unarejea kwetu kimadhabahu, kwa sababu tuliumbwa katika utukufu wake. Mwanzo sura ya kwanza tuliumbwa katika utukufu wake. Mwanzo sura ya pili Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa wewe ukuumbwa utawaliwe na ulimwengu wa mwili, umeumbwa utawaliwe na ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu alianza kuumba mtu wa roho, hakuanza kuumba mtu wa mwili. Ndio maana Biblia inasema mkiongozwa na roho mtaushinda mwili. Mkiongozwa na roho hamtakwamishwa na yanayokwamishwa. Kwa hiyo lazima mwanadamu ambaye ameamua kuamini awe na madhabahu ambako anaweza kasimama kwa jina la Bwana. Kwa hiyo nimeweka muhtasari ili uelewe tunapoongelea kuhamishwa. Kwa nimesema kwamba Kristo alipotuokoa pale msalabani hakutuacha pale pale. Biblia inasema akatuhamisha kwa damu ya Yesu Kristo. Jambo la kwanza, inaondoa dhambi. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Kwa dhambi zikiondoka, maana yake giza limeondoka. Dhambi zikiondoka, giza limeondoka. Giza likiondoka, hatua ya pili, damu ya Yesu Kristo inakuhamisha toka kwenye madhabahu za ukoo, toka kwenye madhabahu za kabila lako, toka kwenye madhabahu za familia yako, toka kwenye madhabahu za taifa lako. Unahamishwa. Akatuhamisha toka wapi? Tulipokuwa. Kwa kama kuna zoezi la kuhamisha, maana yake anayehamishwa kuna mahali alikuwepo. Anayehamishwa kuna mahali alikuwepo, aliwekwa ama alijiweka.
Kwa mwanadamu anapozaliwa kwa baba na mama, Yohana sura ya 3, Yesu anasema kilichozaliwa katika roho ni roho na kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Kwa habari ya mwili, Yesu anasema, anamwambia Nikodemu, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemu anamwambia, mimi ni mzee, nawezaje kuingia katika tumbo la mama yangu nikazaliwa mara ya pili? Ndipo Yesu akamwambia, katika mwili ulizaliwa na baba yako na mama yako, huna budi sasa kuzaliwa katika roho. Yohana ndivyo anavyosema. Kwa Yesu anaonyesha katika kuzaliwa katika mwili, mtu anazaliwa kwa baba yake na mama yake. Kwa kama ukoo wako, kabila lako, familia yenu, mna mambo ya kimadhabahu tokea awali yako kwako. Ndivyo inavyosema Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwa mtu anashikiliwa kwenye madhabahu ya kikabila kupitia asili yake ya kuzaliwa. Kwa kuna mama ambayo yatakupeleka huko. Wewe unapozaliwa kwa baba yako na mama yako, maana yake wewe ni wa kabila la, hata kama hutaki. Wewe ni wa ukoo wa, hata kama hutaki. Wewe ni wa familia ya, hata kama hutaki. Wewe ni wa taifa la, hata kama hutaki. Kwa hapa kila mmoja ana kabila, kila mmoja ana ukoo, kila mmoja ana familia, na kila mmoja ana chimbuko lake, taifa lake. Sasa jiulize, mimi ni nani katika kabila langu? Wewe ni nani katika kabila lako? Swali la pili, jiulize, wewe ni nani katika ukoo wako? Swali la tatu, wewe ni nani katika familia yenu? Mimi ni nani katika familia yangu? Swali la nne, jiulize, mimi ni nani katika taifa langu? Ili mtu wa Mungu ujitambue, lazima ujiulize hayo maswali. Swali la kwanza, mimi ni nani kikabila? Kwenye kabila langu mimi ni nani? Nilizaliwa niwe nani? Swali la pili, kwenye ukoo wangu mimi nilizaliwe niwe nani? Ulipozaliwa kwa baba yako na mama yako, hukuzaliwa kwa bahati mbaya, ulizaliwa kwa sababu, na kwa sababu hizo ndivyo ulivyo. Swali la tatu, mimi ni nani? Mimi ni nani kwenye familia yangu? Kwenye familia yangu. Unapoingia ngazi ya familia, wewe nani? Ulizaliwa wewe nani? Swali la nne, wewe ni nani? Ulizaliwa wewe nani katika taifa lako, katika taifa letu? Wewe ni nani? Kwa maswala haya au maswali haya ukijiuliza, hautakuwa na maombi ya kupayuka, utakuwa na maombi ya utaratibu. Tunaomba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Tunaomba hatupati kwa sababu hatujafundishwa kuomba. Ndio maana wanafunzi wakamwambia Bwana Yesu, tufundishe kuomba. Kwa lazima mtu wa Mungu uliyeitwa kwa jina la Bwana ujue umeitwa kuwa nani. Kuhamishwa hakuwezi kuja bila kujua unahama kutoka wapi. Kwa kwenye viti vya miungu, kwenye viti vya kishetani, mtu anaweza kuwekwa kupitia asili ya kuzaliwa. Wazazi, mababu zetu na mabibi zetu walituzaa, we tukazaliwa huko huko. Lakini jambo la pili, unaweza kuwekwa, kumilikiwa kwenye viti vya miungu kupitia wewe mwenyewe kwa kujiungamanisha. Kwa unapoenda kwa mganga wa kienyeji, unapofanya mambo ya matambiko, mambo ya kimila, mambo ya familia yale ya kimila, wana ngoma zao za kimila, wana tamaduni zao za kimila, zinaendana na mambo ya kusema na mizimu. Kwa kitendo hicho kinaipa uharari mizimu kukumiliki kwa sababu umeiendea. Utasoma sasa kitabu cha Hesabu sura ya 25. Unaona wana wa Israeli walijipeleka kwenye mizimu inaitwa Baali Peori, mizimu ya Moabu, wakaingia. Kitabu cha Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi ule wa 9, wakaingia huko kwenye Bahari Peori. Kwa wakamilikiwa na zile madhabahu kwa sababu waliziendea. Kwa unaweza ukaenda mwenyewe kwa kuelewa ama kutokuelewa, ukafikiria Bwana hii ni ngoma, kumbe ngoma yenyewe ni ngoma yenye ngoma. Wakakucheza ngoma ukawa ngoma. Kwa unaweza ukapelekwa, ukamilikiwa au ukamilikishwa. Lakini la tatu, unaweza kumilikiwa na madhabahu kwa kuuzwa. Ndugu zako wanakupiga bei. Unapouzwa, kupigwa bei, Mwanzo 37 ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 28. Nao wakakaa kikao kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri wakawachukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu zetu na kuficha damu yake? Haya, tumuuze. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli, wakamuuza Yusufu kwa wafanyabiashara, wakamuuza Yusufu kwa wakulima. Maana yake huwezi kuuzwa kama hakuna anayenunua. Kwa watu katika ushirikina wako wanaonunua nyota za watu. Chakula kama hiki hiki alikila Yuda Iskariota akamuuza Yesu. Biblia inasema Yesu akamega tonge akampa Yuda. Biblia inasema shetani akamuingia akaenda kumuuza, na Yesu akamwambia usichelewe, wahi kafanye shughuli hiyo. Kwa ukisoma chakula kisingeandikwa kama hakina kitu ndani. Walikaa wakala chakula, maana yake wameandaa shughuli, inaitwa shughuli. Kuna watu wanaalikwa kwenye shughuli wanaenda, kumbe ni shughuli za kuwashughulikia wao. Unaweza ukaitwa kwenye shughuli usipojua mwenye shughuli nani na kwa nini shughuli ina chakula cha shughuli kinaitwa chakula cha shughuli hapa Dar es Salaam. Maana yake kikishaitwa chakula cha shughuli kina ajenda ya kumshughulikia mtu. Ushahidi Hesabu 25 kiliandaliwa chakula cha shughuli cha kuwashughulikia wana wa Israeli. Kiliandaliwa chakula cha shughuli kumshughulikia Yesu. Kwa chakula cha shughuli kinamlenga aliyelengwa. Kwa wana wa Israeli walipokula chakula cha shughuli wakashughulikiwa kiroho, wakaondolewa kwa Mungu. Wakafa watu 24,000 kupitia chakula cha shughuli. Ninasisitiza hapa kwa sababu mitaani tunakotoka, vijijini tunakotoka, mjini tunakotoka, vyakula vya shughuli viko vingi mno. Na kwa sababu jara pilau, unaingia kwenye msafara, kuna mnuso, hebu nusa wa kunusi. Watu hawa wakakaa, wakaamua huku wanakula, tumuuze ndugu yetu. Kwa kile chakula walichokuwa nakula kilikuwa ni chakula cha kumuuza Yusufu. Biblia inasema wakamuuza kwa vipande 20 na ngapi? Na 5. Hawakuuza boya, waliuza mtu aliyebeba kitu. Yusufu sio boya. Kasome Mwanzo 37 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwonyesha Yusufu kwamba anakwenda kuwa mkubwa ndani ya taifa la Israeli. Kaka zake, dada zake, ndugu zake wakakataa. Wakasema, wakamuona anakuja, wakasema yule bwana ndoto, yule bwana ndoto, yule bwana yule, yule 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 anakuja, tumuuze. Na wewe ukiona wachawi wanahangaika na wewe, waganga wanahangaika na wewe, ndugu zako wanakuendea kwa mganga, jua ulichokibeba kina maana, kinawatishia. Kwa jina la Yesu watakutafuta, utawashinda ukijielewa jinsi ya kuwashinda. Hawauzi mtu asiyekuwa na maana, harogwi mtu ambaye alishajiroga. Biblia inasema Hesabu 22, Baraki aliposikia habari za wana wa Israeli, uwezo, nguvu, mamlaka, walivyopita kwenye bahari ya Shamu, walivyopiga wafalme mbalimbali, akasema twafa. Lile tetemeko lake la moyoni, akaamua kwenda kwa mganga babu anaitwa Baramu. Anasema naomba uje unizoofishie watu hawa, wana nguvu. Kwa kuna watu kwenye ukoo, kuna watu kwenye kabila lako, kuna watu kwenye familia yako, kuna watu kwenye taifa lako. Ukiwazidi nguvu kidogo ya kiroho, ya kiuchumi, ya kielimu, ya kimaisha, wanakuendea kwa babu. Hawajaanza leo. Kasome Hesabu 22 yote. Unasikia mama kazaa, mwanae wa kwanza yuko kule, mwanae wa pili yuko kule, mwanae wa tatu yuko kule. Siku moja tulifiwa nyumbani. Ndugu yetu mmoja alifurahi sana. Akasema nao acha wawe na kaburi, tunazika sisi, wao waziki, kwamba angalau na sisi kafa mtu kwetu. Wakati sisi alipofiwa tulienda kulia, hatukufurahi. Biblia inasema lia nao wanaolia. Kumbe wakati mwingine, ndugu zangu, sio kila anayepiga yowe ya msiba ana maana ya yowe.
Kuna wengine wana maana ya furaha yao kwamba na wewe umefiwa, wanakuzomea. Ukisoma Hesabu 25, wanawakaribisha wana wa Israeli, ndugu zake hawa ni watoto wa Rutu, wanasema karibuni, wanawakumbatia, kumbe wanakumbatia wameshimba shimo. Wakaenda kwa babu Mesopotamia ambako Baramu anatokea. Baramu si Mkanani. Baramu anatoka eneo moja analotoka Ibrahim, anatoka eneo moja analotoka Rutu. Kwa hawa wanaitwa wa Moabu na hawa wanaitwa wa Israeli, wanaitwa kwa sababu yale ni majina wameitwa. Lakini kabla ya hapo wao wanatoka uhuru wa Wakalidayo. Kwa Lutu ni Mkalidayo, uzao wake ni Wakalidayo. Ibrahim ni Mkalidayo, uzao wake ni Wakalidayo. Baramu mganga naye ni Mkalidayo. Kwa hiyo ina maana pale uchawi ulikuwa unafanywa uchawi wa kimila, sio wa kizungu. Kwa mtu anakuita kama ni Mbeya unaitiwa Mbeya, kama ni Lingo unaitiwa Kamwene, kama wapi unaitiwa huko huko kwenu. Kwa hawa wakafanya hivyo. Kwa wanawaita kwenye madhabahu tokea kwenye misingi ya kikabila. Sasa kuhamishwa ni jambo la msingi. Maana yake unaposema kuhamishwa, unaondolewa toka kwenye madhabahu za miungu iliyokuwa inakumiliki kabla ya kuamini, unaletwa kwenye madhabahu ya Mungu baada ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kabla ya kuvunja madhabahu, hakikisha umehama wewe na jamaa yako yote inayokuhusu. Kama ni baba, hama naye. Kama ni mama, hama naye. Kama ni dada, hama naye. Na mali zako zote usije ukazivunjia uko ziliko. Kabla ya kuhamishwa, kuna mahali uliwekwa ama ulijiweka ama uliwekwa ama uliuzwa huko. Sasa nimeshagundua nimeuzwa. Kwa kabla ya kutolewa huko, mamlaka katika Kristo Yesu inasema uhame. Kuna tofauti ya kukimbia na kuna tofauti ya kuhama. Kristo hakutukimbiza, Kristo alituhamisha. Biblia inasema mkimbieni shetani tu, hajasema ukimbie mali. Kristo alituhamisha toka tulipokuwa tunamilikiwa. Kwa unapookolewa, kama ulikuwa na shamba, kama ulikuwa na nyumba, kama ulikuwa na ng'ombe, usiache ng'ombe zako, lazima uhame nazo kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 22 hadi 25. Kwa habari ya Yoshua, Yoshua sura ya 6 mstari wa 22. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili waliopeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Mstari wa 23. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia, wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu, ukienda Yoshua sura ya 2 unamuona mwanamke Rahabu kahaba. Wakati wana wa Israeli walipoingia katika mji wa Yeriko ambao Mungu aliambiwa wauangamize, kabla ya ule mji wa Yeriko kuangamia, Mungu alituma wapelelezi. Kwa katika kufundisha nimeeleza, kabla ya kubomoa madhabahu kwanza peleleza. Hapa Mungu anatuma wapelelezi. Peleleza kwenye kabila lako, peleleza kwenye ukoo wako, peleleza kwenye familia yako, peleleza kwenye taifa lako. Hizi madhabahu zinafanyaje kazi? Na hapa ndipo penye mtihani. Wengi hamtaki kupeleleza. Kwa unamkuta mtu anakuambia mimi ni Mfipa. From where? Sumbawanga. Kabla ya Sumbawanga mlikuwa wapi? Naanza kuangalia dari. Kwa ni vizuri ukatumia muda kusoma vitabu. Leo ukienda kwenye magugo haya, makabila mengi yameelezwa hata chimbuko lao. Kuna watu walitoka Ethiopia, kuna watu walitoka Uganda, kuna watu walitoka Kongo, kuna watu walitoka walikotoka wakaja mpaka pale walikotoka, na wale kuna walikotoka. Kumbuka dunia ilianzia kwa mmoja. Siku moja akawa naombea rafiki yangu mmoja mchungaji, wakati tunafanya maombi ya kifamilia na wao, lakini wakati tunaomba Tunapambana na madhabahu ambazo zinaweka zuio, wao wako huku wanafanya huduma wanakwama. Kupiga ile madhabahu, aliyeitika ni Mleno. Kasikia anasema obrigado. Lakini wao ni Wamanda, wako hapa wako Tanzania. Nikatulia pale niliposikia Kileno, nikamwambia hapa usituletee mambo ya Babeli. Who are you? Kumbuka lugha zilianza kutengenezwa pale Babeli, kwenye mnara wa Babeli. Si mnakumbuka? Ndipo makabila yalipoanzia kwenye mnara wa Babeli. Mwanzo 11. Unasoma unaona dunia ilikuwa watu wote walikuwa wanaongea lugha moja, walikuwa wanasema mamoja. Bwana akatawanya lugha zao, watu wakatawanyika. Waliongea Kihaya wakaenda kwa Wahaya. Waliongea Sikinini wakajiita wao, kwa sababu hawaelewani na wengine. Kwa wakati nafanya maombi na huyu ndugu, wale Wareno wanaongea. Kwa yule babu anasema sisi ni Wareno. Nikawaambia kabla mjawa neno mnatoka wapi? Wakasema wanatoka Mto Frati. Mto Frati na Tigris, maana yake wametokea Iraki. Babel ndiko walikotokea, kwenye mto Frati. Walitaja mto Frati. Walipotaja mto Frati nikashtuka. Kwa nikaoji, kwa babu wa kwanza ametoka Iraki, akaenda Ureno, akaoa Mlena, akajichanganya na Waleno, akawa Brigado. Baadaye hapa akachomoka mwingine akaenda South Africa. Akaenda kule South Africa akaoa, akawa kabila fulani pale South Africa. Akatoka pale akapanda akaja Zambia. Akaoa mtu mmoja pale Zambia, akawa kabila lingine Zambia. Akatoka mwingine akaja mpaka Ziwa Nyasa hapa Manda. Akaoa Mnyasa, akawa Mnyasa. Kwa wakati najaribu kuchimba, ndipo baadaye nikaa nimempata baba wa ile familia, tukapiga story vizuri, akaambia nimeshtuka mchungaji. Bwana akatuma wapelelezi, nendeni mkapeleleze. Kwa kuna mtu hapa anamjua baba yake na mama yake tu ambao wanakaa hapo Mbagala. Kwa ukimuuliza kwenu wapi? Mbagala Kuu. Mbagala Kuu kwenu? Hajui. Na hataki kujishughulisha. Hataki kujishughulisha kujua kabila lake lilikuwa na mambo gani kabla ya msalaba. Hataki. Huwezi kubomoa, watakubomoa. Kwenye kitabu changu hiki nimeandika makabila. Na kabila lako limo, lakini kama kabila lako huwezi kujua madhabahu yake ni ipi, huwezi wewe kutoka huko. Huwezi kuhama. Kwa damu ya Yesu inapomwagwa, kuna sehemu inapelekwa. Alisema chukueni damu mwende mkaipake kwenye miimo. Kwa damu ya Yesu unaichukua kwenye msalaba, kuna mahali unaipeleka kumuokoa mtu. Lakini damu ya mwana kondoo ukiiacha kwenye bakuli haiokoi. Inayookoa ni iliyopakwa kwenye mlango. Ukitaka damu ya Yesu ifanye kazi, lazima kuwepo na mahali ambako unaipeleka kwenda kuiweka. Unaipeleka kwenye madhabahu inayodai damu. Inawezekana madhabahu za kwenu zinadai damu, nyinyi mwe mnakufa kila mwaka, wanakula kanyama. Sasa wewe utazuiaje kifo kama hujui mnadaiwa damu ya mtu? Kwa hiyo imani katika Kristo Yesu inatupa mamlaka ya kubomoa malango ya kuzimu. Unabomoaje mlango wa kuzimu ambapo utambui kwamba huu ni mlango wa kuzimu? Unaubomoaje? Mathayo 16 mstari wa 18 19. Unabomoaje mlango wa kuzimu? Wengi mnabahatisha. Milango ya kuzimu inatajwa, itashindana kanisa, haitalishinda. Kanisa lazima lishindane. Sasa unashindanaje na mtu ambaye humuoni? Katika ulimwengu wa roho, Bwana akatuma wapelelezi waende wakapeleleze, maana yake wakajue Yeriko inalindwaje, Yeriko inamilikiwaje. Wakaingia kwa mwanamke kahaba, Yoshua sura ya 2. Mungu alimhamisha, wanamwambia Yoshua, nenda mkamtoe kwanza Rahabu, msije mkambomolea humo. Kwa nini? Ana agano. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 24, baada ya Rahabu, Rahabu ni Mkanani, sio Mwisraeli. Rahabu ni Mkanani, nchi ya Yeriko ni ya Wakanani. Mpaka leo Yeriko hakai Mwisraeli, Yeriko wanakaa hawa ambao wamejiunda wanajiita Wapalestina. Yeriko iko mamlaka ya nje ya kijeshi ni ya Israeli. Ndani ukiingia Yeriko, Yeriko mji wa Yeriko kwa Zakayo, Yesu alipoenda kufanya maombi ya siku 40, pana miliki wana wa Kanani, wa Palestina. Lakini Rahabu kahaba, kilichomwokoa yeye aliposikia habari za Mungu wa Israeli, Biblia inasema akaamini. Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia. Biblia inasema kitabu cha Waebrania 11, Rahabu kahaba hakuangamia na wale watu wanaoangamia, kwa sababu alipoamini akaingia katika agano la Mungu wa Israeli, akawapokea na wale wapelelezi kwa amani. Rahabu alikuwa na miungu ya kwao. Rahabu alikuwa na miungu ya ukoo, miungu ya kabila lake na miungu ya taifa lake. Akasema, tumesikia mlivyowapiga wafalme walio wanaotuzunguka, sisi tunasalia kama akina nani? Kwa naomba mniapie kwa Mungu wenu, mfanye agano. Unapomkiri Yesu Kristo, maana yake unaapa kwamba mimi ni mwana wako na kukataa shetani na kupokea Yesu. Maana yake unaingia kwenye agano automatically by faith. Huyu mama wakasema mniapie, lakini kiapo chenu kisiishie kwangu, kiapo chenu kimuingize baba, kiapo chenu kimuingize mama, kiapo chenu kimuingize dada, kiapo chenu kimuingize kaka, kiapo chenu kimuingize anko, kiapo chenu kimuingize anti, kiapo chenu. Akapanua kiapo, wakaapa kwa kutaja kwa jina la Mungu wa Israeli, Rahabu hataangamia, baba yake hataangamia, mama yake hataangamia, dada yake hataangamia, kaka yake hataangamia, mali zake hazitaangamia. Akawaambia sasa wekeni alama ya agano. Wakaweka kamba nyekundu sawasawa na damu ya mwana kondoo ya Yesu Kristo. Weka kamba ining'inie. Unaweza kupeleka damu ya agano kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, kwenye kabila lako, kwa ndugu zako, ukielewa kwamba pale kulikuwepo na damu za njiwa, damu za paka, damu za watu. Mimi nageuza kibao, napeleka damu ya Yesu. Inawezekana zamani ulikuwa mwizi, kwani ulipokuwa unaiba, kama ilikuwa ni Kariakoo au Mwanza Makoroboi. Inawezekana zamani ulikuwa mganga, ukiokoka maana yako unageuza kibao, baadaye ya kusalia kushoto unasalia kwa Bwana Mungu wa majeshi, unaachana nao. Lakini leo mtu akiokoka, baba yake mpagani anamuita, mama yake Mfilisti, mama yake si mnani, yani kabisa unashindwa kuelewa huyu jamaa anaelewa, anasoma Biblia au Kiingereza. Nasema nimeokoka, mimi nimejitenga na baba zangu na mama zangu, sio wa ukoo huu. Sawa, just a story tu. Tutaenda mbinguni, tutamkuta Rahabu kahaba. Anasema nilikuwa maraya, wala sikuwa Mkristo, wala sikuwa Myahudi, lakini niliposikia nikaamini, nikajua agano linaweza kunibeba mimi kahaba, likabeba baba yangu, likabeba mama yangu, likabeba ndugu zangu. Rahabu kahaba akapanua wigo, akawachukua hata wale wakinaitwa Chapombe. Swala kuokoa sio la kwako. Mwokozi ni Yesu Kristo. Wajibu wako ni kufanya agano. Unamwambia Baba, kizazi changu kiliopo na kitakachokuja na kitakachokuwepo, cha kwanza mpaka cha nne, wakutumikie wewe Yesu Kristo, na wakabidhi wakati una mtoto. Kasome Mwanzo 15, Ibrahimu alikuwa na mtoto, anaweka agano na Mungu. Bwana anamwambia nitawapa uzao wako nchi hii. Anasubiri mwana hana, akaenda kwa Mungu. Mungu ulinipa agano, hivi huyu mfanyakazi wangu Mdameski ndiye atakayerithi mali? Mungu akamwambia tulia mwanangu, mimi sichelewi wala siwahi. Kwa mujibu wa agano, mtoto atakayetoka kwenye viuno vyako na kwenye tumbo la Sara na mke wako Sara ndiye atakayelibeba agano. Kwa uganga upo kiagano, uchawi upo kiagano. Na wewe kama unauondoa, ondoa uganga kiagano, ondoa uchawi kiagano. Uchawi upo kiagano, madhabahu zipo kiagano, wanatoa sadaka kiagano, wanaungamanisha watu kiagano. Na wewe unapoenda kwenye madhabahu, weka agano, wahamishe kiagano, watolee sadaka kiagano, fanya maombi ya kiagano. Maombi ya kiagano hayalazimishi mtu aokoke leo. Unayemuombea unaweza ukamuombea asubuhi akaja anaimba nyimbo za baa, anacheza anayumba namna hii, na usiku ulikuwa kwenye naye kwenye mkesho unamuombea mwanao huyo anayumba namna hii. Unamwambia mwanangu, nakutabiria kama Mungu alitabiria mifupa mikavu, hiyo pombe kuna siku moja utaiacha. Madha na wewe na mambo ya kirokole, wewe endelea na maombi ya kiagano. Maombi ya kiagano huwa hayana majibu ya haraka. Kwa kama Mungu alisema mtoto atakaa tumboni kwa mama yake miezi 9, uwezo kumkalisha miezi 2. Kwa kama tunaweza kuvumilia mimba ikazaliwa, tukapata mtoto, tukampakata, tukaenda naye mpaka anakuwa mtu mzima kama mimi. Jamani, unashindwaje kuvumilia mtu kuokoka? Unashindwaje kumvumilia mtu mpaka akaokoka? Unashindwaje? Tumefundishwa imani za jaziba, jaziba, jaziba.
Wako watu, Rahabu alikuwa maraya huyu wa kawaida, kaokoka sasa. Akawaambia, ndugu zangu, nikiwaacha hapa watakufa. Mimi ndiyo testimony na mimi ndio nilikuwa nawatunza, walikuwa nakula mshahara huu, sasa nimeokoka. Wanakula wapi? Bwana anasema watakula wapi? Mungu kaandaa meza. Kwenye meza ya chakula Rahabu alikula na ndugu zake, na mimi hapa nikipata chakula nakula na baba yangu, siwezi kumnyima. Siwezi kusema baba kwa sababu hajaokoka basi nikimpa hela atakunywa pombe. Mimi pombe zake zinanusu nini? Mimi niko hapa kiagano, najua siku moja yule mzee tutaingia naye mbinguni. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Anaokoka leo, anaokoka kesho, ni kazi ya Yesu. Nitamdai baba yangu asife jehanamu. Lakini nikiwa na jazba nasema baba, kwa sababu nakunywa pombe bwana mzee, mimi sikupi hela. There is no any relationship on that. Rahabu anasema kiapo. Rudi, rudi, rudi. Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 20. Usalama wa familia ya Rahabu ulikuwa mikononi mwa Rahabu, na usalama kiroho wa familia yenu, wa kabila lako, wa ukoo wako huko mikononi mwako wewe uliyeitwa kwa jina la Bwana. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 13 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza wakaomba. Wanaombaje? Hiyo ndiyo hoja. Kwa Rahabu akawahamisha baba yake na mama yake. Anawahamisha kwanza kiroho kwa kuweka kiapo. Baba yake siku ya kiapo hakuwepo, aliyekuwepo ni Rahabu na wale jamaa wawili. Yoshua sura ya pili mstari wa kwanza 24. Siku ya kiapo alikuwa ni Rahabu na wale watumishi wa Mungu wawili. Lakini Rahabu hakuomba kibinafsi, alisema Mungu wenu ndiye Mungu. Kuanzia leo hawe Mungu wangu, hawe Mungu wa baba yangu, hawe Mungu wa mama yangu, hawe Mungu wa kaka zangu, hawe Mungu wa dada zangu, hawe Mungu wa familia yetu, hawe Mungu wa mashamba yetu, hawe Mungu wa mifugo yetu, hawe Mungu wa haya, wa Nyakyusa, wa pale, wa Girgashi. Wow, akaomba, anawakabidhi. Biblia inasema wazi wazi. Tunaenda Yoshua sura ya 6 24 mstari walipoingia Yeriko. Mungu anasema kabla hamjabomoa madhabahu za Wakanani, mtu wa kwanza kumtoa ni yule mwenye agano. Kwa Bwana kwenye maisha ya mwanadamu anafuatilia agano, sio mbwembwe. Wewe ukikataa damu ya Yesu kiagano, sali kanisa lolote mbinguni wingi. Yesu kafa msalabani kiagano ili kuokoa. Wewe ukikataa kuokoka, maana yako umelikataa agano. Mimi siongelei dini ya mtu, naongelea kuokoka. Muokoza naokoa. Wewe unasema kwetu hatuokoki, na kwa kina Rahabu walikuwa waokoki. Mkiri Yesu. Yako madhehebu mbalimbali yana watu wamemkiri Yesu na kuna wengine hawajamkiri, wanamkataa bila kusaini mkataba kwa damu ya Yesu. Kwa ashukuriwe Mungu, Rahabu kahaba tunamuona mahali pale. Alitaja watu. Nikuulize wewe rafiki yangu, unapoomba unaomba mpaka wapi? Samaki ni mtamu, akisha kaangwa, akishatiwa viungo ni mtamu, lakini samaki ana shombo. Ukimkuta mtengeneza chumvi ni mchafu, lakini chumvi inaleta ladha. Kwa muuza samaki ukimkuta unapita pale unabana na pua, lakini unakatiwa samaki. Na leo ukimshika samaki mkononi hapo utanawa mara tatu kwa sabuni, lakini ukimkuta mezani unanawa mara moja. Huyu ambaye hakufai leo, nataka nikwambie atakufaa kesho. Omba kiagano, omba kiagano, omba kiagano. Shughulikia watu kiagano, acha mambo ya kutembea na kitabu cha hukumu. Ndio maana usikilizwi. Kuna watu ni walevi kwa sababu ya mizimu ya ukoo. Kuna watu ni makahaba kwa sababu ya asili zao za kuzaliwa. Hutawatoa kwa kuambia usizini, unawatoa kwa kushughulikia madhabahu. Kwa nimesema msingi wa wokovu wa Rahabu na familia yake ni imani. Msingi wa kuhamishwa kwa familia ya Rahabu ni imani. Kwa nini nasema imani? Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Unatarajia nini? Baba na mama waokolewe. Kwa kabla hawa wajaokoka, lazima ufuate wahamishe. Nimezaliwa kwenye kijiji fulani, najua hapa wazee wa kimila hufanya tambiko, na mimi siku moja nakwenda pale, kama ni njia panda, siliwahi kuweka shilingi, na mimi nasimama pale pale njia panda, kama vile nacheza pambio. Bwana Yesu, leo nimesimama kwenye kilinge chao wote ambao tuliwahi kuja hapa, nikiwemo mimi na watakao kuja, na wahamisha wote kanisani kwa mchungaji Katunzi.
Kama wao wanasimama mahali pale wanacheza ngoma, wewe una pambio, piga pambio kwenye vilingi vyao, piga pambio, hamisha watu kiroho, kwa sababu watu wamekamatwa kiroho, na wewe wafuate kiroho, si wafuate kwa jazba. Acha jazba. Kwa wapendwa wengi tumejaa jazba, jazba. Yoshua 2:11 mpaka 13. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haikusalia ujasiri wowote katikati ya mtu awaye yote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba nyinyi nanyi mnitendee hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu waume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, kutuokoa roho zetu na kufa. Haya ni maombi ya Rahabu. Rahabu anaomba, Rahabu anaomba. Naomba uangalie maombi ya Rahabu. Yoshua sura ya 2 mstari wa 11 13. Haya ndiyo maombi yaliyofanya familia ya Rahabu isiangamie. Kwa baba mama uliokoka, kabla ya kubomoa madhabahu zingatia hilo. Usimbomoe baba yako, usimbomoe mama yako, usibomoe jamaa zako, usibomoe mali zenu. Kuna vitu viko kule, tulitekwa tukapelekwa huko na mali zetu. Po mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, inua maombi yako kwa imani mbele za Mungu. Nani hutaki aangamie kwenye jamaa yako, kwenye kabila lako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako? Unaotaka wasiangamie, waombee wasiangamizwe. Rahabu aliinua maombi, hakuokoka akanyamaza, alichukua hatua. Yoshua sura ya 2 11 13. Haya ni maombi ya imani ya kiagano. Unaowaombea hawako mbele yako, unaowaombea hausali nao, unaowaombea wana hamsini zao na hamsini zako, lakini wewe ndiye mwenye funguo. Nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni za kimadhabahu. Utakayemfungulia atafunguliwa, utakayemfunga atafungwa. Mathayo 16 mstari wa 18. Hasa mwenye funguo anafungia kila mtu. Kwa kuokoka ukaota mapembe ni mbaya sana. Bwana ametusaidia, tumepata neema hii, acha neema iende kwa watu. Isaya 22:22. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba hii, ufunguo wa Wafipa, ufunguo wa Wahaya, ufunguo wa Wakuria, ufunguo wa Wajaruo, ufunguo wa ufunguo wa Masai, ufunguo wa Wamelu, ufunguo wa weka kabila lako Wanyaturu, Wanyailamba. Nimeuweka begani mwako, nao utafungua, hakuna atakayefunga, nao utafunga, hakuna atakayefungua. Ndivyo Biblia inavyosema. Leo unakuja ukatunza kufungulie, nimfungulieje mimi? Nafungua mimi. Kasome Isaya 22:22, ufunguo uko begani mwako, acha uvivu. Mimi niombe, wewe unakula. Twende kazini mwanangu. Hapa nalifundisha kanisa, asiwepo Mkristo anayekaa kihasara. Wewe kuwa Mkristo maana yake una special case Mungu amekupa. Kwa kabila lako akienda jehanamu, Mungu atakuuliza uliwaombea lini watu wa kabila lako? Kazi yako ni kukaa, unajua sisi Wakinga bwana, watu wana watu biashara zao bwana, Siku tu wanasema kama mtu anaroga na unamkuta yuko sokoni kafungua duka na ana bidhaa, wewe unaenda kununua bidhaa halafu unaangalia na uchawi wake. Mimi nafikiri una matatizo unayenunua. Kwa nini hakuroga kaa nyumbani akawa anauka na ungo? Yeye yupo kazini, katoka kwao kaja kuweka biashara. We badala ya kuangalia juhudi, we unaangalia uchawi. Uko wapi pale uchawi kwenye duka? Unaweza usiuone. Uchawi ni roho na Mungu ni roho. Watu wa kila kabila Mungu ameweka baraka ndani. Mwanzo 49. Haya ndiyo makabila 12 ya wana wa Israeli, na kila kabila kwa baraka yake. Kuna makabila mengine toka wazaliwe amesoma hajasoma ni mfanyabiashara. Kuna makabila mengine amesoma hajasoma ni mcheza ngoma.
Kwa lazima uangalie wewe ni nani tokea kwenye kabila lako. Usije ukawa mcheza ngoma wakati umeshaokolewa. Kataa hizo ngoma kwa imani, shughulikia agano la wacheza ngoma. Watu hawakushangai kuona kwenye ngoma. Siku moja kijijini mwaka 80, nimekaa na babu yangu, nikaona mzee mmoja kama vile babu kabebwa mgongoni kama mtoto. Alafu naona mgambo wa kijiji. Nikamuuliza babu, mzee nani, mzee nani, mbona kabebwa mgongoni? Babu akaniambia ukoo huu ndivyo walivyo, kila mtoto wa kwanza umpiga baba yake mzazi. Kwa hiyo mzee kapigwa na mwanae, wanampeleka kwenye ofisi ya kijiji. Kaelewa. Kwa sababu nimekaa pale kwenye kijiji nimeendelea, aliyepiga naye siku nyingine naye kapigwa, nikaona naye kabebwa. Kwa nikamchimba babu. Mimi nimeanza kuchimba vitu zamani sana. Kwa nikataka kujua kwa nini familia ile kila mzaliwa wa kwanza umpiga baba yake, ndio madhabahu yao. Hujampiga haurithi, na ukimpiga siku hiyo ni sherehe. Babu yule, babu yako anakupa shamba la urithi kwa sababu umemlipia kisasi. Kwa wale wote wazaliwa wa kwanza wote ndio wamerithi ile boma la babu. Kwa hiyo huyu aliyekuwa amebeba mzee nani yule ndiye amerithi kwa babu yake, na aliyenyuka naye akarithi kwa babu, naye kanyukwa naye kampa shamba, na mwingine ananyuka ndiye anapewa nyumba ile kwenye nafikiri mnanielewa, kwenye lile boma la since the beginning, kwenye vitovu pale. Kwa nikamuuliza babu, akamwambia kwa unaweza ukafikiria huko salama, usipoangalia vizuri kwenye wokovu unaweza na wewe ukatabuka. Ukashikwa na shetani na mvua Yesu na kanzu, kamweka pembeni ya makobazi, alafu kamlamba mtu kichwa, alafu kakumbuka umeshampiga baba yako. Alafu unakuja Ijumaa, Mungu nitakase. Hapa hakuna utakaso, kavunje madhabahu ya kwenu. Haleluya. Kwa unapoomba peleka damu ya Yesu. Usipoenda kwenye vyanzo. Mathayo 15:13, pando lolote, pando lolote usipoling'oa kesho litazaa. Pando lolote la kiganga, la kichawi, kama hujaling'oa litazaa. Unaweza ukashikwa na kizunguzungu kwenye uokovu, ukajiwekea na mkono, ukauona mkono wako mfupi. Kwa nini? Madhabahu. Angalia kilichomuua baba, angalia kilichomuua mama, angalia kilichomuua babu, angalia kinachotesa familia yenu, angalia kinachowatesa wale. Ukizubaa unaanza ukiona kinakuja nyumbani kwako. Kikokuwepa wewe unakisikia kwa mtoto kifua. Asthma ya ukoo. Kwa nini? Ni madhabahu. Asthma orufuba. Kwa unapoomba acha kukimbizana, tuliza kichwa. Sisi ni akina nani? Kwa jambo la pili, kwa imani waingize kwenye agano wale unaotaka waokolewe. Yoshua 2:12-13, baba yangu, mama yangu, jamaa zangu. Kwa nini anataja baba mkato? Baba ni baba, mama mkato, mama ni mama, ndugu zangu mkato, ndugu zangu ni ndugu zangu, jamaa zangu mkato. Kuna jamaa. Kuna watu leo wanafurahi wanapomsikia mchungaji Katunzi anahubiri, wanasema yule ndugu yetu. Kuna mwingine wa damu, kuna mwingine wa kijiji. Yule wa kijijini kwetu hapana, yule hawezi kutoka kijijini kwenu. Siku moja mtu amenipigia toka kijijini huko, nimesoma na dada yake, kanisikia kwenye radio, kanipigia, we nani? Mimi ni mtu fulani, niko sehemu fulani, nina shida hii, sehemu fulani, sehemu ipi? Akafafanua, unatoka kijiji gani? Akataja, akagundua kijijini kwetu. Mzee nani? Akanitajia. Dada yako nani yupo? Yupo, nimesoma naye. Kweli? Anijui. Alifurahi zaidi ya kufurahi kwa sababu kuna mtu anaitwa mchungaji Katunzi anatoka kijijini kwao. Kwa ninapoomba lazima na wale niwaombee, kwa sababu mtu mmoja kwenye kabila lako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwenye taifa lako akiinuliwa, wote tumeinuka. Kwa lazima sisi kama Watanzania tunatamani kuona unaenda sehemu fulani unakuta kiwanda cha Mtanzania, shule ya Mtanzania, hospitali ya Mtanzania, nini cha Mtanzania. You are happy for that. Lakini kile unapokwenda unakutana viwanda vya wageni, haifurahishi.
Konami leo kiagano, uchumi wa nchi hii na uweka kwenye mikono ya watu wa makabila yanayotoka kwenye asili ya Watanzania. Wawe na viwanda juu ya nchi hii, wawe na mahospitali juu ya nchi hii, wawe na mashule juu ya nchi hii, wawe na mali juu ya nchi hii, wamiliki migodi juu ya nchi hii. Wageni wanatafuta nini? Si wanakwao. Kwa lazima viongozi wetu wawaempower, wawawezeshe watu wetu. Ukienda katika nchi ya China, serikali inakopesha watu wake mikopo, hawa wa China unaona wawekezaji, kwa 3% lile rejesho. Kwa ni lazima tuwe na mpango mkakati. Unaonaje unaingia kwenye kijiji, watu wote waliokuzunguka hawajaenda shule, ni maskini, inakusaidia nini? Unafurahiaje kuona watu wanakuja kwako, umeenda likizo, tunaomba ka sukari. Sukari ya siku moja inasaidia nini? Wewe ni kiongozi, umepata nafasi, empower your people. Rahabu ni mfalme, anasema siachi jamaa zangu, siachi ndugu zangu. Mtu mmoja akifurahi nasi tufurahi. Wewe unafikiri ukienda Zanzibar pale Kizimkazi anapotokea Mama Samia, unajua panafanana kabla ya Mama Samia hajawa Mama Samia? Nakuuliza, unafikiri panafanana sasa hivi? Nilikuwa naongea na mtu mmoja namuuliza vipi, akamwambia mwanangu kumejengwa sasa hivi. Taa za barabarani zilikuwa zipo, mama kaleta taa, sijui nani kaleta taa. Yaani kijiji kizima kinasema haleluya, tukazaa, tumezaa. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Hiyo ndio furaha. Lakini leo mnampata kiongozi alafu naye anakuja kunywa mataputapu na nyinyi. Unasema tumezaa hasara. Hawakuambii, lakini wanajua kabisa this is hasara kabisa. Tutafurahi kuona Watanzania wanaposimama, wanasimama na Watanzania. Tutafurahi kuona wewe unaposimama usiache jamaa yako ya karibu. Kwa ninaongea kwa mfumo wa kitaifa, kwenye madhabahu ya kitaifa, asimame kuhani. Kwa nikianza kuomba mimi hapa naangalia level yangu ya nini? Sikwambii uombee taifa. Kuna wanaoombea taifa kwa level ya taifa. Kuna wanaoombea familia kwa level ya familia. Kuna wanaoombea kabila kwa level ya kabila. Mzigo Mungu alioweka wako, inawezekana wewe ni wa kitongoji, ombea kitongoji. Lakini kila mtu asimame kama Rahabu alivyosimama kwa imani, aingize watu kiagano. Utafurahije siku ile unaingia mbinguni, kwenye mitaa ya mbinguni, unakaa wewe peke yako, una kugonga naye. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 40 na kuendelea, anasema kuna mili ya duniani na kuna mili ya mbinguni. Mbinguni itatambuana kwa mili hii isiyoharibika. Tunavishwa mwili huu lakini kwa sura ya roho. Kwa kama we ni John, utaniona mimi ni John, tutatambuana. Unaonaje kumuona John uliyemjua, uliyesoma naye primary school, anaenda jehanamu, anachomwa moto, wewe huko unakunywa maji baridi? Tukiwa na mzigo aliokuwa nao Yesu Kristo, tunaweza kufanya maombi ya kuhamisha watu. Kwa badala ya kulaani taifa letu, badala ya kulaani nchi yetu, leo tuombe kiagano, tuweke agano ndani ya taifa, tuweke agano ndani ya kabila, tuweke agano ndani ya familia, tuweke agano ndani ya ukoo. Namwambia Mungu hawa habaki mtu. Kanuni ya tatu au jambo la tatu, wahamishe kiroho kwanza. Umewaombea kiagano, umewainua kiimani, sasa unachukua zoezi la kuwahamisha, to be transfer. Unawahamisha, unamwambia Mungu tusipatwe na uharibifu, tusipatwe na majanga. Waebrania 11 mstari wa 5, kwa imani Mungu alimhamisha Enoko asije akapatwa na uharibifu. Waebrania 11:5, Mungu alimhamisha Enoko. Bwana alimhamisha Enoko asije akapatwa na uharibifu. Mungu akamtwaa kwa sababu alikwenda na Mungu. Enoko mtu wa saba alihamishwa. Bwana kama anaweza akawa na huruma akamhamisha mtu, na wewe muwahurumie watu waliokuzunguka, na wewe wahurumie watu wa jamaa zako, wahamishe katika ulimwengu wa roho, walete kwenye madhabahu ya Kristo kwa maombi yako, kwa maombi yako, kwa maneno yako, kwa imani yako, kwa tamko lako, unawaleta kwa Bwana. Mwambia Mungu nawahamisha. Kuhamisha ni kuhamisha. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa kubeba mimba, kuna wakati wa kulea mimba, kuna wakati wa kubeba mtoto, kuna wakati wa kunyonyesha, kuna wakati wa kutambaza, kuna wakati wa kupeleka shule, kuna wakati wa kusomesha, kuna wakati wa kuvuna masomo. Tuliza moyo, omba kwa majira na nyakati. Itumie mamlaka ulionayo kuwahamisha. Wanaanza kuhama kiroho kabla ya kuhama kimwili. Mimi nilipohubiriwa kuokoka, nilikuwa na mambo yangu kichwani.
Nilikuwa na mtego nimemtegea yule jamaa alikuwa ananishuhudia. Nimeshuhudiwa na mtu personal evangelism. Nilisema akiniambia nihamie kwao tu, wokovu siokoki. Nimeshamuelewa kwenye vitu vyote, lakini kuniambia nitoke kanisa A unipeleke kwa Assemblies of God mimi siendi. Kwa wakati anahubiri nikakubali, dhambi nilikuwa nazo na makosa ninayo na nimeshajaribu nimeshindwa. Kwa akaniambia kabisa, mhubiri, kabla hujaniongoza sala toba, hivi umesema kuokoka maana yake ni nini? Si kwamba nilikuwa sijui swali, yani jibu ninalo, nauliza swali ili arudie. Akasema kuokoka maana yake ni kuamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nikamwambia hivyo tu. Ndio, nikapiga magoti. Akasema rudia maneno haya, nikarudia. Baada ya kurudia akaniambia Bwana tayari. Kaambia amina. Kaambia lakini nilikuwa na swali. Hivyo ukiokoka unahama dhehebu? Akaambia nimesema kuokoka ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbe naye Roho Mtakatifu alishajua kwamba huyu jamaa atakuuliza swali lakini usimjibu kama inavyotakiwa. Mwekee pause. Kwa hiyo nikafurahi sana, nikamwambia sasa Jumapili nitakwenda misa ya kwanza, sisi kwetu ni misa, halafu misa ya pili nitakwenda kwenu. Akamwambia no problem. Kwa nikaamka Jumapili mapema saa 12, ikapigwa na mimi nikapigana nayo vizuri. Saa 4 tumetoka mapema, saa 3, saa 3 kasoro saa 2 ile nikarudi. Nilikuwa shule. Kapiga uji nikamaliza, jamaa nikamkuta ananisubiri. Twende basi. Si ulisema tunaenda kwetu? Na mimi kagonga ya pili. Wakati tuko njiani nikamuuliza, nasikia kanisani huwa mnalia. Sasa nikifika kule mimi naliaje? Akaambia wanalia wenye sababu. Akaambia sababu sina. Jamaa kuwa na haraka na mimi. Unamfundishaje mtu kulia? Najiuliza, sijafiwa, sina matatizo, sina problem, problem zangu zimeshatoka. Nifike kanisani. Kwa nikaenda nikijua sitalia. Nikakaa kama hapa. Mchungaji akahubiri ujumbe Mungu aliyompa. Sijui nilitoka aje pale kuja mbele kuokoka tena na kulia. Hapo ndo sielewi kilichofanyika. Mungu ni fundi. Kwa nikajikuta niko mbele, naokoka mara ya pili, naokoka, nalia, halafu natoka namuuliza ibada zenu ziko hivi? Akaambia kabla kuanzia leo mimi nitakuwa nakuja huku. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Lakini angekuwa na jaziba zako za kunihamisha bila kunihamisha kiroho, msingeniona hata leo. Sijui, Mungu anajua. Kwa sababu nilikuwa na msimamo. Kwa ninapokuwepo hapa, siko hapa kubahatisha. I know namjua Mungu aliyeniita ni nani. Unless otherwise kanisa langu nalifahamu. Lakini wewe asubuhi unaongea na mtu pale pale, hama kanisa kwenu la mashetani. Hey. Kanisa la watu la nini? Shughulika na roho ya mtu, muhamishe. Ukiama kiroho, kiroho atafunuliwa, ataona Mungu ana sauti, Mungu anasema. Simsemeshe Mungu, simlishe Mungu maneno, na Mungu ana saa yake. Unakuwaje wewe umebeba saa ya Mungu unatembea nayo kila wakati, unahukumu watu, unapiga makelele ya ovyo ovyo? Fundisha neno, hubiri neno, walete watu kwenye msalaba. Msalaba utaamua. Msalaba ndio hakimu. Lakini unaweza ukapoteza muda unajadili si dini ya mtu. Ya nini? Dini haijawahi kuokoa, ni kama mzigo wa mwizi, haina mwenyewe. Haleluya. Mwizi akishakamatwa mzigo sio wa kwake, akiwa ameubeba wa kwake. Wokovu ni njia ya Mungu kumtafuta mwanadamu. Dini ni njia ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Tunamuona kwenye Biblia Nuhu alihamishwa. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 22, Nuhu anahamishwa. Biblia inasema Nuhu akapata neema mbele za Mungu. Bwana akamhamisha Mungu, akamwambia toka wewe na mke wako na watoto wako na wake za watoto wako na jamaa yako, na katika mali chukua wanyama. Akabeba kila kitu akatia ndani ya safina. Wewe safina lako uko peke yako, hakuna mnyama, hakuna dhahabu, hakuna fedha, hakuna ndugu, una bonge la safina, uko peke yako. Chawi mkubwa kabisa, turutumbi wa kawaida. Bwana akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Safina ni sawa na ni neema ya wokovu. Akamwambia usiingie wewe peke yako, ingia wewe na mke wako na wanao na wake za wanao na wakamwana. Ingia na jamaa yako yote, na katika mali tafuta wanyama, mke na mme ingia naye, ng'ombe ingia nao, mbuzi ingia nao, kondoo ingia nao, dhahabu ingia nayo, fedha ingia nayo. Akaingia na utajiri. Kwenye wokovu hatuendi bila utajiri. Kitabu cha Mithali 8:17-21. Bwana anasema nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Nami natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani niwarithishe mali wale wanipendao. Kwa nataka nikuulize, nikija kwenye safina yako nataka nikute mali. Kwa ifike sehemu mtu wa Mungu uelewe, hukuokolewa uwe kapuku. Tukija kwako tukute zizi, tukija kwako tukute dhahabu, tukija kwako tukute fedha, tukute mali. Ndio ambition yetu, ndio maono yetu. Wewe unasema nakwenda mbinguni, unaenda peke yako. Kwenye safina Mungu alimwambia aingie na materials, aingie na watu. Leo tumejenga safina na namna hii. Tunataka watu 10,000 wakae hapa. Ibada ya kwanza watu 3,000, ibada ya pili watu 3,000, ibada ya tatu watu 3,000 wakae hapa kwenye safina. Wakitoka hapa waende kwenye biashara zao, wakitoka hapa wakafuge. Sikubaliani na mtu wa Mungu ambaye hafanyi kazi ya mikono. Huna income, uzalishi chochote. Unasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunalijua wote. Bwana akamwokoa Nuhu na jamaa yake, akawapa na kazi. Na alipotoka ndani ya safina, jambo la kwanza Nuhu alijenga madhabahu. Kasome Mwanzo sura ya 9, kajenga madhabahu Nuhu, na juu yake akaweka sadaka toka kwenye mali zake alizokuwa nazo. Leo unakuja kanisani huna sadaka, kisa umaskini. Uliingia kwenye safina. Kuna wengine mlikuwa wafanya biashara, wengine mlikuwa mmeajiriwa. Jaziba, unaacha kazi eti kwa sababu umeajiriwa. Kwa nasema kabisa mchungaji pale, mimi naacha kazi kwa sababu ukipita kwenye mlango ule kumeandikwa nini, kwenye mlango ule kuna sanamu, kwenye mlango ule sijui kuna kitu gani. Ala, wewe umetumwa sanamu, umetumwa hela. Kuwa makini sana. Bwana Mungu anaitwa Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Unajua maana yake? Kuna miungu inapiga magoti mbele za Mungu, kila goti litapigwa. Kwa maana yake mtu wa Mungu, ukienda kwa Labani ukafanya kazi kwa Labani, haina maana kwamba Mungu amekuweka chini ya Labani na miungu yake. Mungu amekuweka pale uchukue zizi. Labani alikuwa mshirikina, soma vizuri. Lakini Labani ni baba mkwe wa Yakobo. Raheli mke wa Yakobo, wakati anaondoka kwenda Kanani, kaondoka na mkoba wa baba yake. Akajua kwamba atakapoenda kale kamkoba katamsaidia kula na kuolewa. Mungu akasema hako huko hatutumii. Hivi Farao alikuwa ameokoka? Mbona Yusuf alikuwa waziri mkuu? Unaweza ukaingia kwenye marango yoyote. Hizi daladala tunazopanda za kwetu, kuna daladala inaitwa Malaika wa Bwana. Tunapanda, inawezekana chini ya injini kuna bonge la hirizi au kinyoka kinakaa mle ndani cha mtu, lakini ndani kinakubeba kinyoka, kinakuleta kanisani. Ni lazima uelewe. Mtafanya kazi zenu za mikono, nitawabarikia. Mtalima mashamba, mtafuga, nitawabarikia. Hajakwambia ukatafute mizimu ya watu, lakini wewe unaacha kazi kwa sababu kiwanda ni cha mtu ambaye usali naye. Wewe kutumwa mtu, kuna kitu chako unakitafuta. Kwanza Mungu kupeleka para, amekupeleka kama nabii. Mimi nifanya kazi na Wahindi, mwisho akaanza kuniita mchungaji wa Hindi. Kwa nini? Walipokuwa wanaleta zile keki toka kwenye nani yao, zile za Diwali, mimi nilikuwa siri. Wanasema why? Kaambia nimeokoka. So kaambia so Jesus. Isikwenda pale kula keki, nimeenda pale kufanya kazi. Wenzangu wote bugia zile vitamu kweli, wanapiga kweli vile vya kutoka kwenye jamatindi, wanakula kweli, wanafurahi. Naambia yule ameokoka bana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu anatafuna haleluya. Na mimi nasema amen, amen, amen. Tutakutana baadaye. Nikawa naingia mle ndani kwenye kile kampuni, na mimi naomba nikiwa natembea. Wao asubuhi wakifika wanawasha kwanza, walikuwa na Mungu wao anaitwa Jai Shri Krishna. Wanamwashia mishumaa na nini midogo midogo ile. Wanazunguka na mimi nazunguka kwa mbali. Hawa wanataja magari, hawa farasi, ni jina la Bwana. Kila mtu anakozunguka. Wanazunguka nazunguka. Mwisho wakanipa umeneja. Toka katika Waswahili wote waliokuwa wameajiriwa, mimi nikawa meneja wa kwanza. Siku ile bosi wao anakuja toka nchi huko kwao India, ananipeleka ofisini, wananipeleka, bwana unaitwa. Akaambia nimeambiwa habari zako, nimeambiwa wewe ni mtu wa Mungu na una imani katika Mungu wako, endelea hivyo kijana. Sisi tunaukabidhi mali ya bilioni 1.8. Hatutakuandikisha popote. Tumeambiwa uaminifu wako. Lakini nakwambia kuna mambo mawili makubwa kama kijana. Mungu amekusaidia, amekupa kuku anataga mayai. Kila mwezi anataga yai la dhahabu, unaenda unauza. Unatumia, anataga lingine. Kwa tamaa unaamua kumchinja. Ndani ya tumbo unakuta kuna mayai 5. Unaenda unayauza, unakula yote. Baada ya mwezi wa 6 una kuku, una yai. Akaambia unajua maana yake? Akaambia sijui. Akaambia nimekukabidhi mali, kila mwezi kuna mshahara wako. Mshahara uliokuwa unapata hapa tumeuongeza mara 5. Tunakupa gari, tunakupa nyumba na kila kitu, nenda kafanye kazi. Tunakuruhusu. Ukimwona yule kuku anayekupa yai kila mwezi, unataka unywe na supu yake na nyama yake, do whatever you want. Tumekuruhusu. Unaweza ukaita watu usiku mkabeba mali, mkaamua. Akaambia kwenu wapi? Nikamwambia Kagera. Alafu uende Kagera. Ukifika Kagera tafuta udongo mzuri, chimba kaburi, kaa ndani kule, uanze kula hizo hela, kwa sababu ukikaa juu tutakuua. Nikamwambia mzee, umemaliza. Nimefanya kazi miaka 5, sikuiba hata siku moja. Kazi nimeacha mwenyewe, lakini naacha kazi, nimeshajenga, naacha kazi, nina mshahara iliongezwa mara 5, maisha yakaenda, nikawa na mimi na jina. Kwa na watu wakaanza kunitafuta, kampuni nyingine ikanitafuta, ikanipa mshahara mara 10 na ngapi sijui. Nikawaaga pale, bwana nahamia kushoto, wakaambia, wakalia kweli, wakanibembeleza, nikamwambia no. Imefika wakati wa kuangalia mambo yangu mwenyewe. Aliyenitoa kwa Wahindi akaniambia mimi sikulipi mshahara, mimi na mtaji na ukabidhi mtaji, wewe na mimi tunamiliki pamoja. Kwa nikamiliki kampuni kabla ya kuwa na mtaji. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa nini? Agano. Lakini wewe kila kitu shetani tunakemea mpaka unakemea mbuzi. Unakemea mpaka unakemea vitu ambavyo havikemeeki. Use common sense. Ndani ya agano la Yesu Kristo, unapoingia wewe, ingia na jamaa yako. Mwanzo 7:1-3, Bwana akamwambia Nuhu, saa ya kuingia kwenye safina ingia wewe. Akataja wa kuingia nao. Wewe mbona unaingia peke yako? Unaweza ukamlipia mtu nauli ndugu yako akaja kwenye ibada, ukamlipia tena, ukamlipia tena, maadamu anakubali mlete. Kwenye agano la wokovu usiingie peke yako. Safina ya Bwana inahitaji watu, inahitaji na mali. Ukisoma Isaya 26 anasema Bwana utatuamulia amani, maana ni wewe pia uliyetutendea kazi zetu zote. E Bwana Mungu wetu, mabwana wengi zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tunalitaja jina lako. Kwa hawa wana historia yao, waliwahi kumilikiwa na mabwana wengi. Ilipofika zamu ya kuingia kwenye agano, wakamwambia Mungu, wewe ndio unayetumiliki. Lutu alihamishwa yeye na familia yake, si kwa sababu ya utakatifu wake. Kumbuka habari ya Sodoma na Gomora. Lutu alikuwa anakaa katikati ya taifa la Sodoma na Gomora. Utasoma Mwanzo 18 mstari wa 16 hadi wa 33. Unaona maombi ya Ibrahim. Anamwambia Mungu, naenda kuangamiza Sodoma. Ndani ya Sodoma kuna mtu, kuna watu. Kwa hiyo akawa anaomba, anamlenga Lutu. Akamwambia Mungu, usiangamize mwenye haki na muovu. Naomba hawa 10, naomba hawa 8, naomba. Akataja watu wa kuokolewa. Ukisoma Mwanzo 19:29, Biblia inasema wale malaika wa Bwana walipoingia ndani ya Sodoma na Gomora, wakakumbuka agano na Ibrahimu, wakamtoa Lutu ndugu yake na familia yake. Maana yake Lutu mke wake na watoto wake wasije wakaingia kwenye maangamizi. Lutu hakuokolewa kwa sababu alikuwa anaimba kwaya. Lutu hakuokolewa kwa sababu ametoa sadaka. Ndugu yake aitwaye Ibrahim pekee ndiye aliyesimama akamwambia Mungu usiangamize. Wakati wale malaika wanakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, Ibrahim amesimama madhabahuni akiangalia Sodoma. Na wewe simama madhabahuni ukiangalia ukoo wako. Simama madhabahuni ukiangalia kabila lako. Simama madhabahuni ukiangalia familia yenu. Simama madhabahuni ukiangalia watoto wa mama yako. Simama madhabahuni ukiangalia uchumi wako. Anaangalia, anainua mikono, anaomba. Hakuondoka pale. Baadaye wakati wale wanaangamiza, akaona ndugu yake anatolewa. Sadaka inabeba mtu, sadaka inasema, sadaka inanena. Ayubu alihamisha watoto wake kwenye uharibifu. Ayubu 1:5 anawahamisha, anawaambia twende. Ukirudi Mwanzo 18, wale malaika waliokuwa wanakwenda Sodoma hawakwenda Sodoma tu. Ibrahimu alianza kutoa sadaka.
Akamwambia Sara mke wake, hima nenda ndani kandae mkate. Yeye akakimbia kwenye zizi akakamata mwanandama akatengeneza akahoka nyama akaleta wale malaika wakara watatu. Of course hawakuwa malaika, maana malaika hawezi kula. Alikuwa ni Bwana mwenyewe, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakamtembelea Ibrahim katika ulimwengu wa roho, akaweka chakula. Mwanzo 18 walipokula sadaka, walimweleza Ibrahim mambo mawili. Wakamwambia, yuko wapi Sarai mwana mke wako? Akaambia yuko jikoni. Wakamwambia majira kama haya mwakani huyo mama atabeba mtoto wa agano, anaitwa Isaka. Ilianza sadaka, hakuanza Isaka. Inaanza sadaka, haianzi ndoa. Inaanza sadaka, haianzi biashara. Inaanza sadaka, hakianzi cheo. Inaanza sadaka, haianzi mshahara. Ipo sadaka unayoitoa ili ukamate madhabahu. Unaanza kuwatolea sadaka kabla hujawaona. Wewe unasubiri uwaone, mtoto amezaliwa ndo unatoa sadaka. You are wrong. Ibrahim anatoa sadaka. Walipopokea sadaka, wakara wakasema Isaka amezaliwa. Sara akacheka, akasema nijapokuwa mzee namna hii naweza akapata furaha na Bwana Mungu mume wangu. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Malaika wale wale wakasema tumfiche Ibrahim jambo hili kubwa tunaenda kulifanya Sodoma. Wakamwambia Ibrahim, tunaelekea Sodoma, tunaenda kuiangamiza ile. Kule kuna wafilaji, kule kuna warawiti, kule kuna wasagaji, kule kuna mabedui, watu walioshindikana, watu wa ndoa za jinsia moja walikaa Sodoma na Gomora. Uchafu ule ukafika masikioni mwa Bwana. Mungu akasema naenda kuwachoma moto, naenda kuwafyeka. Ndio maana leo nashangaa mtu anapo entertain mambo ya ufilaji, mambo ya usagaji, mambo ya ulawiti, mambo ya ndoa jinsia moja, anasema ni haki za binadamu. Which kind of binadamu? Kama Mungu alikasirika kaichoma Sodoma na Gomora, dhambi lazima iitwe dhambi na utakatifu uitwe utakatifu. Kwa ni lazima watu wa Mungu haya mambo myakatae. Kuanzia wewe binafsi usikubaliane na mambo ya kishenzi. Dada fulani anakushikashika begani unacheka, mkate kofi takatifu, una shepu nzuri, mwambie koma. Lo. Wakasema tumfiche. Ile sadaka aliyoiweka Ibrahim ikampa nafasi ya kumwombea Rutu. Wakati wanakula anasema, Mungu, nimetoa sadaka yangu kwa ajili ya ndugu yangu, tulikosana kidogo, akaenda kule Sodoma, sasa angalia anaenda kuchomwa. Yule mzee akalia, akaomboleza. Mungu akasikia, akajibu maombi. Kienda Mwanzo 19:29, Biblia inasema wakakumbuka Ibrahim, wakamtoa ndugu yake. Na jioni ya leo Mungu akukumbuke, amsaidie baba yako, amponye mama yako, aiponye familia yenu, aiponye. Leo tunaomba rehema, tunamwambia Mungu, fufua kazi yako katikati ya miaka. Tulichemka, sasa tunarudi msalabani. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu Kristo. Nimemaliza. Swali moja. Nimemaliza. Uliye na swali niulize.
Swali langu kulingana na vile ambavyo umetupa, lengo lisema kwamba ni kumfanya mwamini atambue kuwa amehamishwa kutoka kwenye madhabahu za ukoo, kifamilia, kikabila, kitaifa. Sasa swali langu ni kwamba kuna wakati fulani unaweza ukawa umehama, lakini kwa wakati ule wewe usijue, ukaishi maisha ya kipindi bado hujahama. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukatambua kwamba sasa hivi nimehama, natakiwa niishi maisha kama ya mtu ambaye amehama kutoka kwenye zile madhabahu ambazo ni za kiukoo kuja kwenye madhabahu za kimungu? Asante.
Anayehama hawezi kuhama bila kujitambua amehama. Wewe ulipohama ulikuwa umeshika Biblia, uliacha pale? Ulihama nayo ukaenda nayo kule? Mbona kuacha Biblia ukaenda wewe peke yako? Kwa hiyo mtu asijichanganye kwamba alikuwa mlevi leo kahama, basi anahama na chupa zake. Kwa point iliyopo, kuishi kama mtu ambaye hajahama ni kukosa mafundisho. Ukikosa mafundisho, unaweza ukafuga ndevu ukaanza kunyoa, bado unakaa kwa baba yako na mama yako, na ukaoa alafu bado unaenda kuemea kwa baba yako na mama yako, kwa sababu hujitambui kwamba wewe ni baba tayari umeoa, unaenda kuemea. Sasa kuna watu ambao Mungu ametuhamisha, ila kwa kukosa mafundisho tunafikiria sisi hatujahama. Kwa kinachokosekana pale ni fundisho. Mtoto anapozaliwa hata kama kalia, lazima mama mpe nyonyo.
Ukisema amelia, huyu ni binadamu, wewe acha kumpa nyonyo, utakuta kesho anarudi alikotoka. Kwa nyonyo ni ya muhimu. Leo nimekupa nyonyo, nafikiri unajua jinsi gani nyonyo itakavyokusaidia kuhamisha ndugu zako. Bila fundisho mtu anaweza kuishi kama jana, kwa sababu nyonyo hajapata. Nyonyo ni ya muhimu kwa mtoto kumkuza. Kwa na mafundisho ya awali, mtu akiokoka ni lazima aingie darasani afundishwe abachada ya wokovu. Na wengi hamtaki, mnataka mfundishwe kuvunja madhabahu. Unavunjaje madhabahu wewe wakati umezaliwa jana? Wataukata shingo. Lazima ufundishwe mbinu. Askari yoyote, hata kama unatamani kuwa jenerali, hatuanzage na ujenerali, tunaanza na mguu pande na mguu sawa. Mguu sawa unakupa uaskari wa kawaida. Askari wa kawaida unaendelea kusoma, unapata nyota, unaendelea nyota ya kwanza, nyota ya ngapi, mpaka utafika general. Lakini ukijifanya wewe mguu pande mguu sawa, halafu ukajifanya wewe jenerali, utaumia. Kuna kijana mmoja alikwendaga huko huko kwa hawa mguu pande mguu sawa. Siku moja bwana muuni tu akaiba mavazi ya mkubwa wake, akaja kijijini akavaa. Mtu mmoja akamuuliza, wewe umeingia juzi jana kwenye uokovu, leo umeshakuwa na cheo hicho? Akaambia, mimi nilikuwa nafanya mbio za marathon sana kule sehemu, kwa hiyo wakaniona wakanipandisha cheo kwa kukimbia. Lakini tabia zake na cheo alichovaa haviendani. Wale ambao wanajua tukamtilia dauti, kufuatilia pole pole, tukawashtua jamaa, wakaja kumbeba. Kumbe aliiba uniform, akavaa uniform ambazo sio za kwake. Na wewe leo vaa uniform zako kwa saizi yako, utafika mbinguni. Piga makofi ya shangwe na vigelegele.
Asante.
Hebu ongeza makofi wakati anaanza swali la pili. Mimi niko vizuri. Wangapi amenielewa nilivyojibu la kwanza? Usivae uniform. Kuna watu hapa mna pretend, unajifanya una upako, kumbe yani wewe upako wako ni wa darasa la kwanza. Lakini mwanangu, unavyojua kupinda mgongo, kuna wengine hapo ukisikia mimi nanena kwa lugha naona iga kunena kama mimi. No sense. Kila mtu Mungu akupe kipawa kinavyokwenda. Kuna mwingine na kabisa unasikia na sauti anabadilisha badilisha. Una sauti kama ya kwangu utapasuka wewe. Wewe tumia sauti yako nyororo au nyembamba au ya besi ya wastani au kama ya kwangu ya kunguruma. Lakini ukisema nataka ningurume kama Katunzi, nguruma mwanangu. Ukitoka hapa wanakuraza kabisa kabisa, utalala na viatu. Kwa sababu mimi si pretend, ndivyo nilivyo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia voko hiyo mwanangu. Toka enzi naimba kwaya, kwa nini nisipokee Bwana? Besi linatoka namna hiyo, sauti ya nne. Come on, twende.
Asante. Inapendeza sana. Swali langu la pili, tunapokuwa tumehamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima tujue chanzo kilichotuhamisha na lazima tujue ni nini kinatufanya tuhame kutoka pale tulipo kwenda ile sehemu nyingine ya pili.
Ndio.
Sasa kama mtu hujajua lakini unahama, umesema mwanzoni kwamba lazima pate mafundisho, sawa. Nitafanyeje mimi kama mimi ili kuijua ile sababu ya kunitoa pale kunipeleka sehemu nyingine?
Amen. Kama unakumbuka mwanzo nimeanza kusema hivi, mimi ni nani kwa kuzaliwa toka kwa baba na mama? Mimi ni nani kwenye ukoo? Mimi ni nani kwenye familia? Mimi ni nani kwenye uokovu? Ukijua ulikuwa nani huku, utaenda huku ukiwa nani. Kama hujajua huku ni nani, huku huwezi kwenda. Kwa wengi hawajijui, wanakimbilia huku wakati wako kule. Kwa akiingia huku, mganga mganga tu. Anafanya maombi ya kiganga, maombezi ya kiganga, tabia za kiganga, mara auze mafuta uganga, mara auze maji uganga, mara sabuni za upako uganga, mara vitambaa vya upako uganga tu. Kahama navyo kule kule, kaja navyo huku. Kwa lazima uelewe kwamba silaha zinazotumika huku ni tofauti na silaha zinazotumika kule. Kwa kuna vitu ambavyo lazima tunaviangamiza. Ndio maana Raheli alibeba vinyago, alipofika Kanaani wakamwambia vinyago haviendi madhabahuni, choma. Wakati Labani alikuwa anavitafuta arudi navyo nyumbani. Huyu alipovuka navyo kuja Kanaani vikachomwa kwa sababu havitumiki. Kwa tunapokataa mafuta, tunapokataa vitambaa, tunapokataa sabuni, tuna sababu za kiroho, kwa sababu vitu hivyo hutumika kwenye nyumba ya Tawire. Vinakujaje huku? Kwa ndio maana akasema kabla haujahama kwanza unaanzia msalabani. Msalaba ndio nakupa uhalali wa kusema wewe uko darasa la kwanza. Kuanzia leo sio mchunga mbuzi, ni mwanafunzi. Kwa mimi wakati nakwenda darasa la kwanza nilitokea kuchunga mbuzi. Kwa nilipoenda shule sikwenda kusema me. Siku moja akajisahau mwanangu, tuko darasani nikapiga mruzi.
Nakumbuka mambo ya kuchunga mbuzi. Mwalimu niliona anasogea pole pole, mimi nikafikia anapita. Alinipiga kofi takatifu ngaro nyuma. Nikaona nyota mara mbili. Akaambia unapiga mruzi kanisani. Hii ni shule. Kwa kuna utaratibu wa kukaa shuleni kama mwanafunzi na kuna utaratibu wa kuchunga mbuzi. Kwa ndio maana unafundishwa usiwe mchunga mbuzi bali uwe mwanafunzi wa Yesu. Na Yesu amesema hawa nawapa, msiwachunge kama mbuzi, wafanye kuwa wanafunzi mkiwafundisha. Tatizo hamtaki mafundisho, mnataka maombezi. Karibu tuwaombee. Karibu tuwaombee. Kwa sababu kuna kitu kingine kinakutaka wewe uende ukampeleleze. Baba yako yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Ukishamjua unaniletea, mchungaji nimemkuta kakaa kwenye kigoda, kwetu kuna hiki. Ukija hapa na kwa mwanangu sasa hawa fanya hivi. Sasa wewe hata hao hutaki kuwagusa, hutaki kuwasikia. Nataka kwa jina la Yesu navunja. Sasa hatuwezi kuvunja bila kujua tunavunja nini. Rahabu kahaba anatumiwa pelelezi. Kwani Mungu alikuwa hapajui? Mungu alitaka hawa wanaokwenda Kanani wajue kushoto kuna nini, kulia kuna nini, katikati kuna nini, nyuma kuna nini. Kwani wapelelezi wafika kwenda kupeleleza kazi ya Rahabu? Walienda kuupeleleza mji wa Yeriko unalindwa na Mungu gani, ili watumie Mungu gani kumpiga Mungu wa Yeriko. Ndio maana akatuma pelelezi. Ukisoma Hesabu 13, Mungu anatuma wapelelezi kwenda kupeleleza kwa Kanani. Makabila yale kumi na makabila kule watu 12 aliwatuma. Anasema kapeleleze, wao wakaenda kuangalia Wanefili, wakaenda kuangalia vitu vingine, mwisho wakakosa kuingia ndani ya nchi. Kwa hiyo upelelezi unakupa kuelewa. Sasa ndio maana nikasema la kwanza, mimi ni nani huku na mimi ni nani huku. Huku umepewa mamlaka. Bwana sifiwe. Askari anaweza kawepo kwenye ibada hapa, yeye akiwa amekaa pale anajua yeye ni askari, amevaa uniform, hajavaa uniform, yeye anajua ni askari. Kwa nini askari ajitambue kwamba ni askari na wewe usijitambue kwamba ni askari wa Yesu? Swala ni uelewa, mimi ni nani katika Kristo? Mimi ni nani katika ukoo? Ulikuwa nani? Ulikuwa nani? Ulikuwa nani? Maana yake kama unampata mtu ambaye ni askari wa mizimu ya ukoo, akija huku lazima mgeuze kuwa askari wa Kristo, usimfanye kuwa raia. Unaweza ukamfundisha na akawa mtu mzuri. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri umeelewa. Kama bado ongeza lingine.
Swali langu la mwisho, tunapokuwa tunahamishwa kutoka madhabahu hii kwenda kwenye madhabahu nyingine, lengo ni kwamba tuone utukufu wa Mungu ambao kwenye madhabahu ya mwanzo hatukuona. Sasa ili tuweze kuona huo utukufu wa Mungu na katika maisha yetu ya kiroho na kimwili, ni namna gani au ni vitu gani tuvifanye sasa tukishahamishwa kwenye ile madhabahu, ili lile lengo na kusudio la kuona utukufu wa Mungu tuone kupitia kuhamishwa kwenye madhabahu?
Kwani nikikuuliza utukufu wa Mungu ni nini utaniambiaje?
Ndio maana nimekuuliza sielewi.
Na mimi nakuuliza, ukienda kwenye madhabahu ya miungu ina utukufu wake, ukienda kwenye madhabahu ya Mungu ina utukufu wake. Sasa sijajua utukufu wa Mungu unaotaka wewe uko huku ni upi? Huku tuna utukufu wetu na huku tuna utukufu wetu.
Lengo ni kwamba, yani swali langu ni kwamba tunaamini kwamba tunapokuwa tumetoka kwenye ile madhabahu ya mwanzo, tunaamini kwamba kule tulikuwa watumwa katika mambo fulani ambayo yakatufanya tukakosa ile uhuru au ile amani ya kuwa na wokovu wa Mungu.
Lengo lipi? Sawa, sasa hoja ni nini hapo?
Hoja ni kwamba je, sasa ni namna gani lile ambalo lilikuwa kama mzigo kwetu
Tumelitua, tuko huku.
tumelitua, tuko huku sasa. Ni kwa namna gani sasa huku tunaweza tukaenjoy yale maisha ya kusema kwamba tuko katika madhabahu ya kimungu?
Sasa uokovu una package zake. Ndio maana tunasema tunapokufundisha, Biblia inasema tunatoka imani hadi imani, utukufu hadi utukufu. Kwa utukufu wa mwanzo hauwezi kuwa utukufu wa kesho, na utukufu wa kesho hauwezi kuwa utukufu wa kesho kutwa. Kwa hiyo Mungu hawi constant kwamba utamkuta leo ni mweusi kesho ni mweusi. Kadiri unavyomkaribia Mungu ndivyo anavyokukaribia. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unatokana na wewe kumkaribia Mungu. Kwa tunahama imani hadi imani, hatui constant. Hili sio swala kusema kwamba ukikaa hapo basi una utukufu. Unaweza ukakaa hapo ukawa ikabodi. Kwa sababu utukufu wa Mungu unatafutwa, lazima uwe na bidii kujifunza na kufanya mambo ambayo unafundishwa ndiyo yanayokupeleka ngazi. Mfano, tulianza kanisa 2005, tulikuwa Mwenge. Tumetoka Mwenge, Tukaja Deli Plaza kwenye ukumbi. Tumetoka kwenye ukumbi tukaja Sabasaba kwenye viwanja, tumetumia kumbi. Tukatoka ukumbi tukaja Mtongani kanisa dogo. Tumetoka Mtongani tumekuja hapa kanisa la hapa na la Mtongani, ama na tuliloanza nalo ni tofauti, na utukufu wake ni tofauti, na muonekano wake ni tofauti. Kwa hiyo utukufu wa Mungu tunauona kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu anajifunua hatua kwa hatua.
Amen. Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Amen.
Kuna mwingine mwenye swali nje ya huyo ndugu yangu? Maswali yako mazuri ya kiroho. Sasa nataka nini kwenu nyinyi ambao mpo na wale wanaonisikia? Wakati Mungu alipotuma wavizi yao wakapiga askari 100,000 wa Senakeribu. Wale askari wakati wanakufa walikufa wamevaa macheni ya dhahabu, wamevaa manini. Jamaa alipofika hawakushughulika na maiti, walikuwa ni kufungua wale maiti cheni, nyang'anya vitu vya, walikuwa na vitu wamevaa, wakanyang'anywa, so walifia njiani wale. Biblia inasema wakawateka nyara, waliteka nyara maiti. Jitu limekufa lakini limevaa cheni shingoni, unalinyang'anya cheni. Kuna mtu kafa na hela za ukoo, mwambie aziachie. Ndio maana watu wanaenda kuomba mizimu. Mizimu ni roho za watu waliokufa, wanawaomba hela, wanaomba mvua kwa sababu wanazo. Kwa unapobatilisha makaburi, mizimu unaisemesha katika ulimwengu wa roho. Namwambia Mungu, sisi hatuji huku, tunawanyang'anya, teka mateka katika ulimwengu wa roho. Yesu aliposhuka, alishuka mpaka pande za kuzimu, akateka mateka, ndipo akatangaza ufalme. Hakutangaza ufalme bila kuteka mateka. Hakuna ufalme usiokuwa na watu, hakuna ufalme usiokuwa na mali, hakuna ufalme usiokuwa na watu, hakuna ufalme usiokuwa na mali. Kama wewe ni mwana wa ufalme, lazima uwe na watu na uwe na mali. Yaani uwenge mazingira kwamba itafika kipindi unaajiri watu, una bodaboda zake 20, watu 20 wanaleta hesabu kila siku, una daradara 50, watu 50 wanaleta hesabu kila siku kwako, wanakuita bosi. Sio na daradara moja unatamba na yenyewe umemweka mmeo au mwanao, bado hujaajiri watu. Ibrahim alikuwa na wafanyakazi 318. Wewe una wangapi? Uwe na watumishi wengi. Kasome habari ya Ayubu, alikuwa na watumishi wengi. Unalipa watu mshahara, wanafanya kazi chini yako, chini ya taasisi yako, chini ya kampuni yako. Hiyo ndiyo baraka. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Ibrahimu hakwenda. Ibrahimu hakwenda Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora walienda malaika, wamebeba ujumbe wa Ibrahim. Walipofika hawakuichoma Sodoma na Gomora bila kumtoa Lutu na familia yake. Ibrahim alikuwa kwenye maombi tu. Kwa maombi yako wewe yatakwenda mpaka Sodoma. Maombi yako wewe yatakwenda mpaka Gomora. Maombi yako wewe yatakwenda Kyela, yatakwenda Dodoma, yatakwenda Kagera, yatakwenda Singida, yatakwenda Mbamba Bay, yatakwenda wapi Songea, yatakwenda Upaleni, yatakwenda wapi? Yatakwenda kwenu kule. Yatafanya kazi kwa sababu umeyatuma sawa sawa. Inua mikono yako juu, shika sadaka zako. Nyanyua sadaka zako za leo, sogea mbele. Baada ya ibada hii tagawa bahasha. Na kuinulia macho yangu. Inua mikono yako juu, aliyelala kalala. Hebu inua mikono yako, sogea juu. Sema, Bwana Yesu, leo ninahama kwa damu yako ya thamani. Ninaiapisha miungu,
Ninayapisha miungu.
mimi na jamaa yangu, kwa damu yako Yesu. Leo naikataa madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kabila. Nakataa maagano yao, madhabahu ya familia. Wale walionishikilia kwenye madhabahu zao kiagano, leo natangaza, wewe uliyenishikilia, leo ninahama, mimi na jamaa yangu hatutakaa kwenye madhabahu yenu. Natangaza kwa damu ya Yesu, leo ninahama, leo ninahama. Anza kuhama sasa, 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 anza kuhama sasa. Kila madhabahu, semesha madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie ninahama, hamtanishikilia. Ramba taira bore. Leo tunahama, leo tunahama. Hizo madhabahu zao leo zikuachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unahama leo, unahama leo kwa damu ya Yesu. Anza kuhama, anza kuhama, Anza kuhama hiyo miungu ikuachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nahama, anza kuhama hiyo miungu yao ikuachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nahama hiyo miungu yao iliyokushikilia, piga hiyo miungu, piga hiyo miungu kwa damu ya Yesu. Kataa miungu ya kabila lako. Omba hama, omba hama, omba hama, anza kuhama, anza kuhama kwa damu ya Yesu. Tunahama sasa. Harabaka, kataa makabila, kataa jamaa zako, kataa hilo kabila, kataa mizimu yao, anza kuhama. Unahama leo kwa damu ya Yesu. Leo nahama, leo nahama kwa damu ya Yesu. Kila kabila, kila lango lao waliokushikilia, unahama, unahama. Operation, tembea kama umeme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nahama, leo nahama, leo nahama, leo nahama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema omba, acha mawazo kwa mchungaji, mimi sikuhamishi, unahama wewe. Anza kuomba leo, nahama kwa damu ya Yesu. Leo tunahama, anza kuhama, anza kuhama, anza kuhama kwa jina la Yesu. Hama sasa, hama sasa, kila madhabahu iliyokushikilia leo nahama. Piga mizimu ya kabila lako, piga mizimu ya ukoo wako leo nahama. Hiyo madhabahu ikuachilie kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu na kuhamisha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Unahama, wahamishe jamaa yako kwa damu ya Yesu. Leo nahama, aliyerara karara, omba sasa, omba sasa. Leo nahama kwa damu ya Yesu. Mwinulie Bwana mikono, wahamisha leo. Ibrahimu akalia, Ibrahimu akalia kwa ajili ya watoto wake. Nawe omba leo kwa ajili ya familia yako. Omba kwa imani, omba uame, omba, ombea. Rokotoko sakaraba. Tunalia Bwana kwa ajili ya ndugu zetu, watu wa taifa letu. Orama sakaraba, wahamishe na uchumi wao. Kila mtu aombe kwa sauti. Nakupa nafasi ya kuomba, uombe. Sijakwambia unyamaze, omba. Haya sio maombi ya kuombewa, haya ni maombi ya kuomba. Rakataka sakaraba. Watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila jamaa, watu wa kila ukoo, watu wa kila familia ndani ya taifa hili Bwana, na waleta kwako Bwana Yesu, kwenye madhabahu yako Baba. Asibaki Mtanzania yeyote ambaye Bwana akuhama. Tunakulilia Bwana, sogea mbele, shika madhabahu muomboleze, shika madhabahu omboleza, walilie ndugu zako, omba. Rokotaka sairaba. Bwana ananiambia omboleza, omba kwa ajili ya ndugu zako. Inawezekana una roho mbaya au una ndugu, lakini wewe omba Mungu aondoe roho mbaya. Omba, mwambie Baba, wako niliowaacha Kagera, wako niliowaacha Mwanza, ulilie Bwana kwa na Ibrahimu akalia kwa ajili ya ndugu zake. Rokotaka sairabo rakataka rabairabo. Taifa hili Baba tunalileta kwako. Wewe ndiye Mungu Jehova, yako makabila ndani ya taifa hili Baba. Ninawahamisha Bwana toka kwenye madhabahu hizo, wale walioshikiliwa kwenye madhabahu Baba, leo nawahamisha kila kabila na kila rangi, kila jamaa na kila taifa wa kabila lile, nawaita kwenye madhabahu, nawaita Wameru, nawaita Wachaga, nawaita Wapare, nawaita Warangwa, nawaita Wakaguru, nawaita Wabondei, nawaita Bwana Ora Maserabo Rakatakarabairabo, nawaita Wanyamwezi waje mahali hapa, nawaita Wahasi waje mahali hapa, waje mahali hapa Baba. Ninaita watu, naita Wakoria, naita Wangurimi, Ora Masairabo, kila kabila Wagogo, kila kabila Wasandawi, kila kabila wa Mangati, kila kabila nawaita Baba kwenye madhabahu yako Mfalme. Leo tunakulilia Baba, omba mama, omba baba. Tumeandika makabila 126 wako madhabahuni pa Bwana. Leo ninawaita sasa, nawaita Baba, omba mama. Hii ni madhabahu asubuhi ya leo, inakuhitaji uombe, inakuhitaji uombe. Rombo toko sairabo Rakatoko sairabo, riandaraba sairabo, rakatakarabairabo, riandaraba sandaraba kairabo, indaraba kairaboria, rakataka sairabo, rakataka sairabo, rimbo tokoroboira. Wako watu Bwana wapo kwenye madhabahu, zile madhabahu zao, madhabahu za ukoo ziliwashikilia Bwana kwenye malango yao. Leo nawaita, nawaita Bwana, nawaita Bwana, we madhabahu, we madhabahu, madhabahu ya kabila la Walangwa, Waasi, Wakieki, Waarusha, Waasa, Wabarabaigi, nawaita sasa, naishemesha madhabahu, napeleka damu kwenye madhabahu ya Wabembe, Wabena, Wapende, Wabondei, Wabungu, Waburunge, Wachaga, Wadatoga, Wamaiso, Wadigo, napeleka damu, nawaita Bwana, nawahamisha leo, nawaleta kwenye madhabahu yako, Mfalme wa wafalme, madhabahu ya kabila la Wadoe, Wafipa, Wagogo, Wagoko, Wagoroha, Wagweno, Waha, Waazabe, Waangaza, Wahaya, Wahehe, Wakizu, Waikoma, Wairaki, Waisanzu, Wajiji, Wajita, Wakabwa, Wakaguru, Wakae, Wakami, Wakara, Wakerewe, Wakikumbi, Wakinga, Wakinsakansaka, Wakisi, Wakonongo. Leo nawaita kwenye madhabahu yako, Wakuria, Wakutu, Wakwendiza, Wakwazi, Wakwaya, Wakwere, Wakwifa, Wariambia, Waruguru, Waruo, Wamasai, Wamachinga, Wagoma, Wamakonde, Wamakua, Wamakwe, Wamarira, Wabwembwe, Wabanda, Wamatengo. Naita madhabahu zao, na waita Wamatumbwi, na waita Waifa, Wamburungwe, Wabungwe, Wambunga, Wamasiro, Wampoto, Wamwanga. Na waita madhabahuni pako, kwenye madhabahu na waita Bwana, na ikamata madhabahu ya Wamwera, Wamwera, Wandari, Wandamba, Wandendeule, Wandengereko, Wandonde, Wangasa, Wangindo, Wangoni, Wanguru, Wanguru, Wangurimi, Wanilamba, Wanindi, Wanyakyusa, Wanyambo, Wanyamwanga, Wanyamwezi, na waita Wanyanyembe, na waita Wanyaturu, na waita Wanyiha, na waita Wapangwa, na waita Wapare, na waita Wapagwe, na waita Wapogoro, na waita Warangi, na waita madhabahu ya kabila ya Warungi, na waita mazawabu ya Warungu, na waita, na waita Baba, madhabahu, madhabahu, we madhabahu ya kabila la Warungwa, Warwa, Wasafa, Wasagara, Wadandawe, Wasanzu, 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 Wasanju, Wasengeju, Washambaa, Washubi, Wasinzaki, Wasuba, Wasukuma, Wasumbwa, Waswahili, Watemi, Wamatongwe, Watumbuka, Wavidunda, Wavinza, Wawanda, Wawanji, Waware, Wayao, Wazanaki, Wazaramo, Wazigura, Wazinza, Wazobia, na waita Waarusha, na waita, na waita, na waita Baba kwenye madhabahu yao, na kamata madhabahu kama zilivyoandikwa, rimbo toko sakaraba roko tekerebo shika. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Inua mikono yako juu. Roko toko robo shika. Inua mikono yako juu. Oh Ramas. Naomba inua mikono yako juu. Kuna kitu Bwana aliwaambia lile kanisa la Pergamo, akasema uketipo. Kuna watu mlipozaliwa mliketishwa kwenye vigoda, nikiwa na maana ya kiti cha miungu. Familia wanakutambua kama malikia, tena malikia wa ukoo. Walikupa jina la bibi yako ambaye naye alikuwa malikia. Umekuwa na maisha ya taabu kwa sababu ni mahali pale ulipoketishwa. Bwana anasema ukaapo, maanake pana kumiliki.
Bwana anasema ukaapo maana yake pana kutawala. Baba amenituma leo nikuhamishe. Naomba inue mikono yako kwa imani na utulie. Saa inaisemesha madhabahu ya kifalme ya kichifu. Huyu dada mnamiliki kwenye kiti chenu. Mmesema ni mke wenu, ni malkia wenu. Yuko mtu ameuzwa, wamekubali kwenu. Ndio maana wanakucheka hata unapokwenda kanisani, wanasema nenda uendako, hutapata kitu, hutatoka, wewe ni wa hapa hapa. Na mimi leo Bwana amenituma nikufate huko huko. Najua nayeongea naye ni nani. Ninakusemesha we madhabahu uliyeweka zuio la agano la damu, mlitoa kafara mkasema na madhabahu, huyu hatoki. Dada, ninakuita. Na umewekewa alama kwenye mkono wako wa kushoto, mwingine alama kwenye paji lake la uso, mwingine alama, wahudumu mnatembea kwenye miguu yake, mwingine alama kwenye kifua chake. Tembea, kuna watu watatu upande huo, kwa jina la Yesu. Na kuita uliyewekewa alama, uliwekewa alama na ukaweka kwenye kiti cha wachawi.
Tunakufa sisi,
Piga kelele, choka mwana machoka.
tunakufa.
Walikushikilia kwenye madhabahu wakasema wewe hata miliki chochote, hata kuwa na fedha.
Yaishe bwana wewe Katunzi bwana wewe. Wewe kila siku unamfungua huyu, wewe nani?
Kiti, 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 kiti.
Wewe nani? Wewe nani? Ah, kila siku tunamfungua huyu binti.
Wewe ni kiti, wewe ni kiti, wewe ni kiti.
Wewe nani? Ah, bwana tumechoka. Chukue.
Napiga kiti. Kuna kitu kingine.
Mchukue bwana, madhabahu yako ichukue.
Na wakanyang'anya hela yako na nyumba zako na mali zako na uchumi wako. Wameshika mpaka na watoto wako. Maisha yamekuwa magumu.
Ana mali
Toka pepo, achia. Itika kwa jina la Yesu. Kila mlango wa bahari, kila mlango wa kuzimu, kila mlango wa uchawi, kila mlango wa miungu, wewe ulimshikilia huyu kwenye malango.
mali wanatumia wengine mali. Wewe bwana tuache.
Rombo sakaraba ramba takaraba. Yuko dada mwingine umeshikiliwa na bibi yako mwenyekiti, amesema umekataa mikoba yake utahangaika. Nami napiga mkoba, nami nakipiga kiti. Kiti kingine ni kiti cha makaburini. Walikuzika wewe, walipozika mwenyekiti wakazika na nafsi yako. Hicho kiti chao kikuachilie leo kwa damu ya Yesu Kristo. Hicho ni kiti cha mizimu, wakuachilie sasa. Walikutarabakairabo, napiga sasa, napiga ngome hilo fungo lao, fungamanisho la kiganga leo nalikata kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, inua sadaka yako, sema ee Bwana Yesu, kwa sadaka hizi ninafuta agano. Agano. Shika sadaka yako vizuri, na wewe ulioko huko nyuma shika sadaka uje nayo huku mbele. Njoo nanyi mlio kwa mnaomba, leteni sadaka. Roko taka shikarabakorias. Kuna watu mmebeba umaskini kiagano. Walikubebesha umaskini. Familia yenu anayeinuka anakatwa. Maskini ndio wanaoishi kwa sababu ndio mlioandikiwa. Leo nakisemesha kiti cha kabila, cha ukoo na cha familia kinachotoa maskini. Dhahabu ya mtu huyu naihamisha. Nasema dhahabu yako naihamisha, fedha yako naihamisha, heshima yako naihamisha, utajiri wako nauhamisha, mali yako naihamisha, haitabaki uko iliko. Kwa mamlaka niliyopewa katika damu ya Yesu, yoyote nayemhamisha leo anahama. Na kwa mamlaka hiyo, unapoweka sadaka, ni sadaka inayohama na uchumi wako, hutashikiliwa tena. Sema ee Yesu, leo ninahama, leo ninahama, leo ninahama, leo nahama. Unatema hivi, unaweka sadaka yako, nahama, nahama. Hamisha fedha yako, hamisha biashara yako, hamisha uchumi wako. Ramba takaraba, uko nahama sasa, uko nahama sasa. Weka sadaka, unahama, weka sadaka, unahama.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi.
Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.